24 The House for exclusive interviews siku zetu Mlimani City hapa katika usiku wa Gema ambao tumekuja kuzindua tamthilia yake, na by the way my brother Yusuph Mlela mwenye ududu wake amefika hapa naye tumetoka kwa wote kutazama season ile ya kwanza. Tuambie ameona nini na kitu gani wameweza na kitu gani kidogo ambacho yeye anahisi kirekebisho kidogo. My brother, nakuaje?
Eh bwana, ududu mwingi sana.
Poa.
Yeah, fresh.
Umepoa nini?
Yeah, kama kawaida siku zote lazima upoe, uweze kuonekana chikopa. Yeah.
Sasa nywele ulipunguza my brother.
Yeah, nilinyoa kipara. Unajua mimi nywele zangu bwana. Sio hata niseme nywele za ajabu. Yaani hizi nywele lakini mix yani zinakuwa haraka sana. Yeah.
Sema kitu bwana, tumekuja kwenye jambo la Gema, umeona episode moja, tunasubiri comment zako my brother.
Kiukweli ni jambo jema, wamefanya uwekezaji mkubwa na ndio siku zote kitu ambacho tunakitaka katika industry yetu. Watu wawekeze pesa ili kitu kionekane katika utofauti kwa nia na madhumuni ya kuifanya game yetu isogee mbele. Na ndio tumejionea hapa, pesa imewekwa, watu wamewekeza na tumeona kitu kizuri. Yeah.
Kumove kwa movie kutoka Tanzania kwenda Mbefele pia ni moja kati ya vitu ambavyo tunapenda kuviona, kwa sababu tumeona mara nyingi hata movie za mbele unaona wanasafiri, movie imetoka Los Angeles imeenda sehemu nyingine, imeenda hapa, imekuja Afrika. Pia ni kitu kizuri sana.
Yeah, of course ni kitu kizuri sana na ndo vitu ambavyo tunavihitaji. Na neno madhumuni game yetu iendelee kukua mbali zaidi, isogee, kwa sababu unajua unapoleta mazingira tofauti hususan nje ya nchi, unaitanua industry yetu na watu wanapata kutuamini na kuona sasa hivi game yetu imesogea sehemu fulani, kwa sababu kushuti Ulaya si kitu rahisi mzee, ni kitu kigumu sana, kinahitaji uwekezaji, lakini watu ukiamua kila kitu kinawezekana. Yeah.
Hii supportive ya nyinyi ambao mpo kwenye hii game kitambo sana, na mtu kama Gema ambaye amekuja kwa kipindi kifupi mmemsupport, mmekuja leo kuangalia tamthilia yake, ni upendo wa aina gani mnaotengeneza kwenye industry?
Yeah, upendo ni mkubwa sana kwa sababu ukiangalia mimi binafsi nipo hapa kwa ajili ya kusupport, unajua, na hichi kitu kilichofanyika hapa ni kitu kinanihusu zaidi kwa sababu ni game yangu, ni filamu na mimi ni mtu wa filamu. Kwa hiyo kuhudhuria kitu kama hichi si kitu ambacho mimi naweza nikajutia, ni kitu ambacho nimekipokea kwa mikono miwili, ndio maana niko hapa ili tu support, ili sanaa yetu iweze kusogea. Yeah.
Kwenye kupongeza hilo my brother, siku ya leo pia tumetoka kupokea taarifa mbaya, ni pengo pia kwenye tasnia ya filamu na comedy kwa ujumla. Pengo limetokea baada ya kupata msiba wa Pembe, mwigizaji wa zamani sana, lakini umauti umemfikia siku ya leo. Natumai hizi taarifa zimekufikia.
Yeah, ni kweli kabisa. Niliziona hizi taarifa kwenye mtandao na nitoe pole kwa familia ya Pembe. Kiukweli ana mchango mkubwa katika industry, sisi tumekuwa na tumemkuta katika game. Na ndio hivyo, mbele yake nyuma yetu, kwa sababu kila mtu ataonja haki ya umauti. Umauti ni haki ya kila binadamu. Kwa hiyo apumzike kwa amani kiukweli. Tumesikitika na tunajiandaa kwa ajili ya kumhifadhi ndugu yetu. Yeah.
Nikikumbuka vizuri, siku ya tarehe ya faraja ya tasnia ulikuwa ni moja kati ya watu wanakamati pia. Pengine naweza nikasema pia itakuwa imewagusa sana kikamati kivile kwamba mbona huu mwaka pia kama tasnia inaondoka sana.
Yeah, ndio hivyo, unajua mwisho wa siku huwezi kujua Mwenyezi Mungu amepanga kitu gani, lakini kwa sababu kifo ni haki kama nilivyosema mara ya kwanza, huwezi kujua siku yako ni lini. Kwa hiyo kama itatokea muda wowote, muhimu tuwe tayari. That's it.
Huwa mna namna labda mnawasilianaga labda wasanii kwenye kipindi kutambua labda, maana taarifa zinatokaga sometimes hafla au sometimes mtu alikuwa anaumwa labda, au wewe uko kupataka taarifa yoyote?
Kiukweli mimi sijapata taarifa yoyote. Taarifa mimi nilipata juzi kati tu kwamba anaumwa. Unajua mtu mwingine, si kila mtu ambaye anapenda taarifa za kuumwa azitangaze. Lakini wakati mwingine mtu ndo akiwa katika hali mbaya zaidi ndio lakini si kwamba watu wengi wanapenda. Lakini mimi binafsi nimezisikia juzi kati, niliona katika magrupu yetu ya WhatsApp ya wasanii. Ndio hivi leo nashangaa ati umeshaona napata taarifa amefariki. Kwa hiyo ni muda mchache, siku mbili unapata taarifa anaumwa, siku ya tatu mtu amefariki. Kwa hata ule muda wa kusema eti tunajipanga kwa ajili ya kwenda kumuona ilikuwa ngumu kiukweli. Umeshaona, lakini ndio hivyo, ametangulia kwenye mauti. Hatuna jinsi kwa sababu sisi ni binadamu, apumzike kwa amani. Asante.
Kuna kazi yote mshaifanyaga labda before au unamkumbuka kwa kitu gani ambacho uliwahi kukiona kuhusiana naye?
Kiukweli ni comedy zake. Pembe na Senga, tunakumbuka kipindi kile ilivyokuwa combination kali sana. Nafikiri tumepoteza kitu kikubwa sana katika industry, lakini end of the day ndio maisha. Yeah.
Tunapoondokewa na watu kama hawa malejendari pia Nafikiri uzazi pia ungekuwa mkubwa sana kwa watu kama hawa pia kutengeneza. Sasa hivi juu industry ya comedy imebadilika sana. Wengi wamekuwa comedian wa mitandaoni sana kuliko kutengeneza vile vitu ambavyo vinaganda kwenye mindset, yani watu wanakuwa navyo. Wamepotea King marehemu Mzee Majuto, bado pengo ni kubwa sana. Leo tena ina Pembe hawa, pengo kubwa sana. Unahisi kwa namna labda ifanyike kwenye tasnia hiyo, labda kutengeneza watu kama hao pia?
Yeah, muhimu tu watu wa sasa wajifunze kupitia watu wa zamani ambao wamepita, sababu unapojifunza kupitia mwenzako unaweza kurekebisha kwenye makosa na kwenye mazuri kuongeza zaidi. Hicho ndo ni muhimu zaidi, watu wajifunze kwa wenzao ambao wamepita ili kuifanya industry endelee kuwa kubwa zaidi.
Big bless to you, my brother.
Bwana.
Kupiga story na.
Yeah, ududu mwingi sana baba, respect, yeah.
Bwana, huyu ni my brother Yusuf Mlela, ududu ni mwingi kwa upande wake, tumezungumza naye. Anaendelea kupumzika kwa amani. Babu mjomba kaka yetu Pembe, Allah kuhifadhi huko ulipo, na tuko hapa pia Mlimani City kwa ajili ya usiku wa game. Mimi naitwa Mr. Mama na hii ni Bongo 24. Ciao.